Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge wengi wamezungumzia kuhusu kilimo na mimi nakubaliana kabisa. Zipo hoja za msingi mlizosema namna ya kuboresha kilimo chetu. Kilimo chetu hiki ili tuweze kukiboresha vizuri, jambo la kwanza ambalo lazima tuangalie ni mifumo yetu ya pembejeo nchini. Hilo nakubaliana na kamati imetoa maoni, imeshauri, tutafanyia kazi. Lakini jambo la pili linaendana na tija. Ni ukweli usiofichika, kwenye kilimo chetu tija bado iko chini. Ukiangalia tija bado iko chini. Ukiangalia upatikanaji wa mbegu bora bado hapa hatujakaa vizuri, na hili ndio swala tunalifanyia kazi. Pembejeo, viuatilifu na madawa mengine, hivi vyote ndio msingi, lakini pia kufanya kazi. Watu wetu katika maeneo mengi, ukiangalia mashamba tunayolima yaliyo mengi mashamba, uzalishaji wake uko chini, tija iko chini, ndio maana tunaona kuna hasara. Kazi yetu kama wizara ni kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti wa kutosha. Na Mheshimiwa Spika, labda niliseme hili, wengi wamesema kwa mfano kuhusu mbolea, na mimi nakubaliana. Wengi wanasema kuhusu pembejeo, lakini kazi ya kwanza ambayo tunatakiwa tuifanye na ambayo sasa tunaifanya, naomba niliambie bunge lako hili, ni kufanya utafiti wa ardhi yote ya nchi hii ya kilimo ili kuiona ina virutubisho gani, ina kitu gani kinachokosekana, ili tujue aina sahihi ya pembejeo zinazohitajika kwenye lile eneo. Sio swala la kuapply tu mbolea, ni swala lazima kufanyike utafiti. Na kituo chetu cha mlingano cha kile cha Tanga karibu kinakamilisha hiyo kazi ya kufanya mapping. Tukishajua hilo, tutajua aina ya mbolea inayotakiwa, tutajua kumbe inawezekana sio hiyo keni tunayoisema au sio dapu. Lazima tuangalie ni madini gani yanakosekana pale, ndio tutengeneze, ndio tulete hiyo mbolea. Lakini jambo la pili, mtazamo wa mbolea sasa hivi ndio ulioharibu ardhi kwa kiwango kikubwa katika nchi yetu. Sasa hivi wataalamu wanasema inawezekana tukifanya utafiti tutahitaji kuzalisha chokaa ya kutosha ambayo iko nyingi sana. Na Mheshimiwa Spika, niwapongeze, Dodoma kuna kiwanda kinazalisha chokaa. Ile chokaa tungekuwa na uwezo, ile chokaa baada ya kufanya utafiti wa ardhi yetu tukaenda tukaitumia kwenye mashamba yetu, tusingehitaji kutumia mbolea hata siku moja. Kwa sababu kutumia mbolea maana yake nini? Ukisoma ile mbolea ni sulfa, sijui nitrogen, ni madini yaliyokosekana kwenye ardhi. Sasa maana yake nini? Maana yake asidi, uchachu huko juu. Sasa ili kuupunguza uchachu unahitaji alkaline, na kwa sababu unahitaji alkaline ni ile lime ndio inaweza ikapunguza hicho kitu chote kikapotea. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inawezekana tusihitaji kabisa hizo mbolea, na mimi nasema tutaweka mkazo katika kuhakikisha hiki kiwanda kinazalisha chokaa ya kutosha, na tutoe elimu kwa wananchi ili waweze kuanza kujua kutumia chokaa badala ya kufikiria tu kununua mbolea.
Hello Tanzania, naitwa Tenson Paul, nina habari nzuri ya kuweza kupatia. Hivi unafahamu teknolojia ya habari ipo kiganjani mwako? Ni rahisi sana. Cha kufanya, pakua app ya YouTube kutoka Play Store, alafu search WazoHuru TV ili kuweza kupata mkusanyiko wa habari za kisiasa, kijamii, kiuchumi, bila kusahau michezo na burudani. WazoHuru TV kwa maendeleo endelevu.